Unajitahidi muda mrefu sana, unatumia muda mrefu sana kuomba, lakini kwa nini haujibiwi? Kwa nini unaomba kwa muda mrefu sana? Kwa nini umemuomba Mungu kitu fulani kifanyike kwenye maisha yako, lakini kwa nini hicho kitu hakifanyiki? Majibu hayatokei. Kwa nini umesubiria muda mrefu sana jibu la tatizo lako? Kwa nini jibu halitokei? Tuliweza kuangalia kipengele namba 1 kwamba kuna watu ambao wanatumia muda mrefu sana kuomba au wameomba kitu kwa muda mrefu lakini majibu hayapati. Somo lilikuwa linasema ya kwamba sababu ya kutokupata majibu kwenye maombi unayoomba, sababu zinazokufanya wewe usipate majibu kwenye maombi unayoomba. Tuliweza kuangalia sehemu ya kwanza tukasema ya kwamba watu wengi tunaomba sawa, tunaomba kwa muda mrefu, tunajitoa kwenye kazi ya Mungu pia tukitegemea Mungu ajibu kwa haraka sana. Lakini sasa kitu ambacho asilimia ya watu wengi kinatufelisha ni kwamba bado tunaishi kwenye maisha ya michanganyo. Mungu hajibu kwenye maisha ya michanganyo. Tukaja tukaangalia sehemu ya pili kwamba watu wengi hatuna mioyo safi. Tunaomba lakini mioyo yetu imejaa dhuluma, imejaa laana, imejaa uzinzi, imejaa vitu tofauti tofauti ambavyo vinamchukiza Mungu. Ambavyo hivyo vitu ndio vinakufanya wewe usifanyeje, usipate majibu yako kwenye maombi yako. Utaomba, utakesha, utalia, lakini kama hivyo vitu bado uko navyo kwenye maisha yako, ni ngumu sana kupata majibu yaliyo sahihi ya maombi unayoomba. Sasa leo tunaenda kuangalia sehemu ya tatu ambayo inakufanya sasa wewe pia usipate majibu yako kwa haraka. Unaomba, unatoa sadaka, unatoa fungu la kumi, unamlilia Bwana, unakesha kama kwenye mikesha, unafunga sijui siku 4, siku 5, unafanya kila kitu ukitegemea Mungu akujibu. Lakini sasa sawa, Mungu anajibu, lakini kuna vigezo ambavyo inabidi uvifate, na hivyo vigezo ukivifata basi majibu yatatoka. Lakini kama hivyo vigezo hujavifata, bado upo navyo kwenye maisha yako, unavifanya, unavitenda, ni ngumu sana Mungu kukujibu kwenye maisha yako. Sasa leo kipengele namba 3 kinasema ya kwamba kipengele namba 3 kinasema imani yenye hofu, mashaka mashaka. Imani yenye hofu, yenye mashaka mashaka. Asilimia ya watu wengi tunaomba lakini hatuna imani ya kile ambacho tunakiomba. Mwingine ana testi, anasema ngoja.